Karibuni kwenye mkutano wetu ambao tunaanza na jambo ambalo linahusu timu ya taifa, Taifa Stars, ambayo katika mwezi huu wa Oktoba inakabiliwa na michezo miwili ya kufuzu AFCON ya 2025 dhidi ya DR Congo, ambayo tunasema ni back to back, kwa maana ya Oktoba 10 itakuwa ugenini na Oktoba 15 itakuwa nyumbani hapa Dar es Salaam. Coach Hemed Suleiman yuko hapa kwa ajili ya kutueleza katika wakati huu wa kuziendea hizi mechi mbili dhidi ya DR Congo tunakwenda namna gani, masuala ambayo yanahusu kambi, lakini pia vile vile kikosi pamoja na mambo mengine, akiwa ameambatana na kocha mwenzake kutoka benchi la ufundi Jamhuri Kiwero. Coach, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari wako tayari kujua jambo letu la timu ya taifa tunaiendea vipi DR Congo.
Okay, asante sana. Habari za saizi? Mimi nafikiri hakuna kitu kikubwa ambacho kinatakiwa hapa isipokuwa kila mtu kutaka kujua kikosi ambacho tunajiandaa kwa ajili ya kucheza na Kongo. Tutakuwa na wachezaji 23 ambao tutaingia kambini tarehe 4 na nafikiri tunaondoka tarehe 7. Tutacheza mechi tarehe 10 na tutakuja kucheza mechi ya pili tarehe 15. So kwa hivyo total tutakuwa na wachezaji 23. So kazi kubwa ilikuwa hapa nafikiri ni kutaja kikosi tu. Nafikiri kila mmoja yuko attention na hichi kitu. So tutakuwa na Ali Salim, Simba Sports Club, Zuberi Foba, Azam FC, Yona Amos, Pamba Sports Club, Mohamed Hussein, Simba, Lusajo Mwaikenda, Azam, Pascal Msindo, Azam, Ibrahim Ahmad, Yanga, Bakari Nondo, Yanga, Dickson Job, Yanga, Abdurazak Hamza, Simba, Haji Mnoga, Salford City, Uingereza, Adolf Mtasingwa, Azam, Habib Alidi, Singida, Himid Mao, Talat El Geish, Misri, Mudathir Yahya, Yanga, Faisal Salim, Azam, Suleiman Mwalimu, Fountain Gate, Kripian Kachwele, Vancouver Whitecaps, Canada, Clement Mzize, Yanga, Mbwana Samatta, POK FC Ugiriki, Kibu Dennis, Simba, Nasoro Sadun, Azam na Abdalla Saidi, KMC. Nafikiri hicho ndo kikosi ambacho tutaingia kambini tarehe 4 so, kwa ajili ya first back to back na Congo.
Sawa, kocha amemaliza kutaja kikosi na amekwisha elezea kambi itakuwa ni lini, lakini pia safari ya kuelekea Kongo itakuwa ni lini kabla ya kurejea hapa nyumbani kwa mchezo wa marudiano ambao utachezwa Oktoba 15. Kama kuna maswali kuhusiana na maandalizi ya Taifa Stars na kikosi ambacho kimetajwa, kocha yuko hapa.
Okay, nimjibu kabisa. Hamza, sijui Hamza yupi? Unamzungumzia wewe. Are you here? Mimi nafikiri Hamza, okay, labda nikujibu tu kirahisi. Hamza yupo kwenye kikosi, angalia vizuri so. Kevin John tunaendelea kumfuatilia. So kwangu mimi nahitaji apate mechi fitness. Hata mimi namfuatilia so. Na nimeona mechi yake ya mwisho. Kwa hivyo tumechagua wachezaji kulingana na halisi ya uhalisia wa mchezo ambao tunaenda kucheza, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri Kevin ni mchezaji wa national team kama ambao wengine wote hawako hapo sasa hivi. Once atakapokuwa yuko vizuri atakuja kwa national team. So lisikupe tabu hilo, sio? Mimi nafikiri tunachagua wachezaji kulingana na mechi ambayo tunaenda kucheza. Okay, swala la msingi kuhusu wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya ndani. Mimi naona kwanza tuna ligi bora, ligi ya tano, ya tano ya sita. Kwa hivyo ni ligi bora Afrika so. And then tunaenda kucheza qualify ya AFCON. So kwangu mimi nafikiri tuna progress once ambao tunacha karibu wachezaji wote ambao tunachagua au wapo wanacheza ndani, most of them wanacheza Yanga, Simba, Azam ambao wanacheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo ni opportunity kwa wao, sio? Mimi nafikiri Kwenye mashindano haya hahitaji sana kwa wachezaji, hatujawa na capacity kubwa ya wachezaji ambao wanacheza nje, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kwanza kuhakikisha kwamba tunaanza na wachezaji wa ndani na honestly wanafanya vizuri, sio? Kwa hivyo tunahitaji progress hapo, na naamini kwamba wakifanya vizuri zaidi for future wachezaji wetu wengi wataenda nje, we can collect them kutoka nje, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri wanafanya kitu vizuri, ni opportunity kwa wao. Let's to support kwanza, na uzuri kwamba anafanya vizuri, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuko sawa kwa sasa na tumewamonitor kwa kiasi kikubwa. Ukitazama katika mechi zao zote ambazo tunaenda tunawaona na wana perform vizuri, sio? Ligi sasa hivi nafikiri ina raundi ya 5, sio? Ukitazama wachezaji wengi wana perform vizuri, sio? That's why tumewaita. Samatta yes amerudi tena. Kama ambavyo unasema muda wote, so guys, national team ni timu ya watu wote, sio? Timu ya wote. Kila mchezaji ambaye anahisi ana perform vizuri anaweza akajoin na national team. Tunajaribu kuangalia kwa upana wake, sio? Kwa hivyo well and good, captain wetu amerudi tena, nafikiri ni kitu chenye faraja. So tunahitaji kufanya kazi kwenye striking power, sio? Kama ambavyo nyenyewe mnaona, sio? Kwenye ligi yetu bado tuna tatizo la washambuliaji wazawa, sio? Na tunajaribu kufanya kazi well and good. Baadhi ya wachezaji ambao wadogo wadogo tunaona wana improve siku baada ya siku. Kwa hivyo mimi naamini wanaweza kutusaidia, sio? Kwa hivyo ni mchanganyiko wa kikosi ambacho kina wazoefu na wachezaji ambao wana upcoming, na naamini tutafanya vizuri kwa kikosi ambacho tumejaribu kuchagua. Swala la kijana wamesema baina ya John
William Edward.
na William.
William Edward. Yuko Fountain Gate.
Okay. Karibu naangalia ligi zote, lakini tactical unaangalia work rate ya mchezaji. Unaenda kucheza na Congo, timu ambayo inatumia nguvu, timu ambayo ina pace, timu ambayo wana, of course ni mchezaji mzuri, lakini kama ambavyo mmesema mwanzo, tuna group kubwa la national team players ambao for focus baadaye tunaweza tukaja tukawatumia. Bahati nzuri tuna CHAN mbele huko, sio? That's opportunity, that's kind of the player. Kikubwa ambacho nimejaribu kuangalia baina ya wachezaji hao ni work rate ya mchezaji katika pitch in 90 minutes. Nafikiri ni na chengine ni zile mechi ambazo anacheza, mechi za ushindani ambazo ukitizama mechi za ushindani baina ya William na Nasoro, kidogo Nasoro zake ziko juu zaidi kuliko William. Kwa hivyo ni good players, well and good. Tuna monitors wako wengi wa aina, sio peke yake. Bahati nzuri umemwona wewe huyu, lakini wako wengi ambao wanachipukia. Kwa hivyo itapokuwa time, right time kumuita, tutamuita kama ambao yuko Selemani hapa, sio anafanya vizuri vile vile. Kwa hivyo wapo wachezaji wengi, ni opportunity kwao. Ningependa kuona mnawasitiza wana improve zaidi. Ikitapofika right time tutawaita, sio? Na swala lako la pili ilikuwa
Aishi Manula na Alsal.
Ally Salum. Hili swala kila siku nalijibu hili, sio? So tuna tatizo la goalkeeping area, that's to be honest. Mimi ningependa kuona wewe una nafasi kwenye Yanga pia sometime akapewa nani aweze kucheza, sio? Itakuwa vizuri zaidi, sio? Kwa hiyo tuna changamoto ya goalkeeping ambayo hata si inatupa tabu, sio? Wakati inapokuja kwenye national team, sio? Lakini mimi nafikiri kwa sasa hali amecheza mechi tatu, clean sheet mbili na moja, zote tumecheza vizuri, sio? Kwa hivyo of course ni ngumu, anakosa match fitness, lakini mpaka sasa hivi anafanya vizuri kwenye national team, sio? Kwa hivyo tumemwona Aisha alikuwa injured kwa muda mrefu, hajacheza mechi, na kuna wengine ambao wanachipukia chipukia. Kwa hivyo kwa sasa mimi nafikiri acha endelee kwa hali na wengine ambao wanakuja. Tumemwona Pogba kacheza mechi tatu, performance nzuri Azam, that's why amekuja. Kwa hivyo ni tunalifanyia kazi kujaribu kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji sahihi kwenye position hii, lakini kwa sasa nafikiri katika kwa level ambao wapo au wako vizuri zaidi. Na kitu rahisi kwa sasa kama kutangaza kikosi cha Taifa Stars kwa sasa kuliko kipindi cha nyuma. Timu zote hasa tulipoanza kucheza na Ethiopia tulitoka katika pre-season, ilikuwa ni ngumu mno, sio? Baada ya siku mbili tatu naambiwa kwamba national team. Sasa hivi tuna ligi raundi ya 5. Ni kitu cha rahisi sana kwa sasa, lakini ni kitu cha rahisi kwa sasa guys, tulikuwa hatuna national team, ilikuwa ina hanging, sio?
Lakini sasa hivi tunakuwa tuna balance ya national team. Unaweza ukitangaza national team ukajua tuna karibu wachezaji 7 8 tayari ambao washa-adapt wapo. Kwa hivyo unachukua zile nafasi ndogo. Kwa hivyo sasa hivi shortly ni rahisi zaidi kuwa na national team kuliko kwamba tunatoka nyuma. Na naamini kwamba kila siku zikienda kwetu sisi inaweza kuwa rahisi zaidi.
Maswali mawili ya mwisho kama
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anachokitaka kueneza soka Tanzania na kuweza kuleta goli la mama kwa Yanga, Simba na timu za taifa as well. Kwa hiyo support iko kwenu, tunaomba mtu support. That's it.
Nafikiri kama ambavyo umesema karibu wachezaji wengi, kila timu ina falsafa, kila country ina falsafa yake ina mpira, sio? Sasa wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa wanafuata falsafa za timu ambazo wanacheza hapa, lakini ukija kwenye national team wana falsafa yao, na nafikiri kila nchi ina falsafa yake. Kwa hivyo mimi siangalii wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa, mimi naangalia falsafa ya Kongo ambayo ndio tunaenda kwa face. Bahati nzuri mimi nimekutana nao mara mbili Kongo, tumecheza nao kwenye AFCON kule na last time walikuja hapa na tukapata matokeo mazuri. Kwa hivyo mimi naangalia kwa upana wake, sio simtizami mchezaji mmoja mmoja vipi anaweza akaadapt, sio. Of course Kongo ni timu nzuri, wana rekodi nzuri, lakini sisi tuna improve kwa kiasi kikubwa, sio. Kwa hivyo mimi natarajia itakuwa mechi ngumu na nzuri, na inshallah heri tutaenda kufanya vizuri Kongo.